We Kivumbi Tifu.
Kuna bwana namtafuta anaitwa Guruguja. Nimeuliza uliza, nimeelekezwa hapa, sasa sijui ni yupi.
Samahani mamangu. Ukimuona utamjua?
Hapana, simjui.
Kwa sababu sisi tupo hapa muda mrefu hatujamuona mtu anaitwa Guruguja. Au wewe mwenzangu unamfahamu?
Alafu unajua huwezi kumtafuta mtu aina hiyo, design hiyo mamangu, kwa sababu ulimwengu wenyewe sasa ushakuwa ueleweki. Sijui ulikuwa na shida gani labda.
Usiogope. Mimi nina sherehe yangu. Kwa hiyo katika sherehe yangu nimesikia salamu nani habari zake bwana kwamba ni mshereheshaji mzuri tu katika shughuli.
Mama, mimi ndo Guruguja. Mimi ndo Guruguja mwenyewe. Karibu sana mamangu.
Mimi nakuulizia sana kwa sababu nina jambo langu na sifa zako nimezisikia siku nyingi, lakini nikaa nangoja muda na wakati ufike. Na jambo langu la harusi.
Ndio.
Nimeagiza vanga kutoka Bagamoyo.
We.
Kwa hiyo wewe na mimi naomba tuwe pamoja katika jambo langu tarehe ikifika.
Sawa.
Kakuuliza uliza nikaambia hapa bwana kuna mtu anaitwa Mzaramu mmoja yani. Anaitwa Guruguja, huyo moto wa kuotea mbali katika kusherehesha.
Kabisa mamangu, hata hujakosea. Huyo mtu alokuelekeza wewe hata hajakosea. Mimi ndo Mzalamu mwenye gubu peke yangu. Na hiyo ndo shughuli yangu kubwa, kazi yangu kubwa mama. Mimi naalikwa mashughuli mbalimbali kwa ajili ya kusherehesha.
Sawa.
Nacheza mimi mama yangu, nacheza kama namtoa mtoto wa dada yangu.
Wewe
Pesa tu na sio ngoma tu peke yake. Sio ngoma tu peke yake. Mimi hata kwenye msiba bwana ni kodi, mimi sio misiba Kikristo, sio misiba Kiislamu. Nalia mimi nikianza kulia mama yangu, nalia mimi kama mimi ndo mfiwa.
Mishi.
Naam babu. Ndio.
Mimi nyumba niliyokufahamisha ndio hii, lakini sasa nilimweka kijana ambaye ni mlinzi wa kulinda hapa. Jina maarufu aitwa K au kwa kirefu Kicherema, lakini Kicherema, Kicherema na Kicherema amenitenda ukijana kwamba katika muda amekaa hapa hanifai tena.
Kicherema?
Nimekuita nikufahamishe, nitafutie kijana mwingine, kwa sababu nilikuwa na shughuli na kuni, nimeweka kuni hapa kwa ajili ya shughuli za mwanangu za harusi. Niliweka karibu mizigo.
unamshinda hata mfiwa mwenyewe.
Astaghfirullah, hela yako tu mimi mama yangu. Kwa hiyo karibu sana mama yangu. Umefuata mtu ambaye ndio kazi zake hizo.
Sawa sawa.
Ngoja kwanza nikufanyie test. Hata gari ukitengeza lazima uifanyie one test. Ngoja nianze katika upande wa msiba, afu tunakuja katika upande wa sherehe.
Sawa sawa.
Bana, nilimkataza mimi kula ugoro. Bana, alikuwa anakula sana ugoro jamani, alikuwa.
Basi bwana Guruguja.
Jamani, nitakula ugoro na nani?
Ah, we bwana Guruguja. Ah, punguze sauti bwana. Nini utakujaza watu rafiki yangu, unaona kama kuna msiba hapa. Testi tu baba inakuwa kama mechi.
Na pia nimeshukuru sana kukuona na nimefurahi pia kukuona na kukujua.
Sasa mama, hapo tutakuwa tuja kuelewa. Ilitakiwa tuambie hiyo shughuli itakuwa tarehe gani au vipi bwana?
Wala.
Mwezi gani ili watu tujue. Sasa unaondoka tu hivi hivi inakuwaje?
Shughuli inakaribia bado kidogo. Ikifika shughuli mpaka niongee na wenzangu. Mimi ndio mwenye, yani mwenyekiti wa kamati, lakini mpaka niongee na wenzangu, alafu mimi nitakuja hapa hapa kuja kutoa taarifa rasmi. Kwa sasa alikuwa nikimtafuta kwanza, kwa sababu nishamuona, basi tuseme limekwisha hilo.
Ah. Sasa mimi ningeona bora nikupatie simu kwa sababu sasa hivi ulimwengu umerahisishwa. Usije kama unamtafuta mtu kama kuku vile.
Kweli?
Mimi naona nikupe simu ili tuandikie namba yako.
Ah, okay.
Huyu rafiki yangu sana huyu. Ataniambia ukimpigia wewe yeye ataniambia mimi, ataniambia.
Haya, utaisevu.
Basi hamna tatizo.
Sasa ina shida. Cha msingi na mimi nakupa maagizo mama yangu. Pangeni mtakavyopanga, lakini msikose jeti. Jeti sio kama kule Dar es Salaam kituo cha kuendea Kitunda. Jeti kwamba dumu fulani hivi, ile tunakuwa mimi kidogo nitakuwa na pambe wangu kidogo. Ile jeti ile langu mimi kama mimi.
Yaani la kuchangamsha.
La kuchangamsha.
La kukata hivi.
Alafu si unajua tena mama kwenye shughuli kuna shughuli.
Nimekuelewa.
Namtaka mwanamke awe bonge mnene mnene awe na mwili.
Mambo juu ya mambo.
Usinichagulie kiswaswadu.
Asante sana. Nimefurahi kukuwaona.
Haya sana. Karibu mama.
Kwa hiyo hanifai, ni bora afadhali aondoke, nitafutie mlinzi mwingine.
Basi sawa babu. Kwa sababu mimi ni mwenyeji mtaa huu, nitakutafutia kijana. Wapo vijana mtaani wengi wanatafuta kazi.
Basi inshallah.
Nitakutafutia kijana, sio na wasiwasi.
Bwana Kicherema.
Na baba.
Kuanzia sasa hivi bwana, nakuomba wewe angalia shughuli zako tu, kwa sababu kitendo ulichonifanyia nimetosheka. Sina shida tena, nitatafutiwa mlinzi mwingine.
Mzee wangu. Baba. Samahani mzee wangu, tafadhali. Naomba nisamee mzee wangu. Unajua nimekosa mzee wangu. Nisamee. Nipo chini ya miguu yako baba yangu. Naomba nisamee mzee.
Nimekusamehe lakini usirudie tena.
Nashukuru sana. Asante baba.
Vipi Kaila walini?
Mbona siku nyingi?
Kwani umekuja muda hata kuja nyumbani umekaa tu kwenu hapa.
Mbona mimi nipo sana tu hapa lakini sijawahi kuona sura yako hata siku moja Msafiri.
Mimi nakuja mara kibao. Tuachane na hayo. Shangazi yuko wapi?
Mama ametoka.
Kaenda wapi?
Sijafahamu alipoenda ila ametoka.
Sawa, vipi dawa anasemaje?
Da ni joto tu ndugu yangu. Watu wengi, msongamano wa watu nakwambia, nyumba zipo karibu karibu nakwambia, chocho kwa chocho, si unaelewa?
Kwenye wengi pana mengi, kwenye watu wengi ndo kuna vitu vingi humo humo.
Yaani kama Msafiri nakwambia huko Dar es Salaam kuna baadhi ya sehemu kukinyesha mvua hapatamaniki.
Yaani kule da ndo kuzuri kwa sababu kuna watu wengi, kuna mambo mengi. Wasifikiri hapa mfano Tanzania na Ulaya wapi pazuri?
Kivipi yani?
Kila kitu kipo da, matraiova yapo da, lakini huku Tanga kuna nini huku?
Mbona huku Tanga pia kuzuri kama Msafiri? Nyumba zenu zimeachiana achiana nakwambia, kuna upepo, miti ni mingi, eh? Kwenye daladala unapanda yani hugubuziwi na mtu, una enjoy kabisa. Wewe ni ukipanda daladala Dar es Salaam, Watu jinsi wanavyominyana.
Mimi nikipata kazi da.
Ukipata kazi da.
Habari ya saizi? Asante. Asante. Samahani dada.
Bila samahani, karibu.
Asante sana. Nilikuwa na shida na wewe kidogo, tuzungumze japo dakika mbili.
Kuhusu nini?
Kwanza ningependa tufahamiane kwa majina. Mimi naitwa Tila, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi kwa jina langu naitwa Aisha.
Oh, Aisha. Asante, nashukuru kwa kukufahamu. Aisha, unajua mara zote ambazo nakuja hapa huwa natamani sana nipate nafasi kama hii ambayo nimeipata leo, lakini nakuta umezongwa sana na wateja. Ila kwa kuwa leo nimekuta uko free hivi, ni vyema niutumie muda huu mchache nikueleze kile kilichonileta hapa. Ukweli nimetokea kukupenda sana.
Nakuja, nimekuona.
Mbona unacheka?
Ni jambo zito. Unajua mtu akisema kwamba anakupenda, yani sio kwamba ni swali umemuuliza mtu. Wewe umenipenda, unaweza tu ukafanyaje? Ukawa unapita. Sasa wewe umenipenda penda vipi? Yani nataka unipe maelezo.
So Tanga wewe Msafiri, kwani huku Tanga unataka uniambia kuwa hakuna kazi au?
Sasa huku kuna kazi gani huku? Sasa huku.
Kakaangu, yani toka nilipofika hapa nimejifunza kitu. Nimeona vijana wengi tu wamejiajiri, wana mabaskeli yao, Tenga nyuma, wanatembeza uono. Upo. Wengine naona kule sijui madishi, mboga. Kule stendi sasa ndo usiseme kakaangu. Nataka kazi ya vipi wewe?
Kumbe bado unapenda kula? Yaani mimi nichukue basikeli na dishi nianze mboga za majani, mchicha, tembele, spinachi, Chinese, sijui bamia, nyanya, vitunguu, kazi wewe sifanyi. Yaani sasa naona anachukua kijide chake akakiweka nyuma kwenye basikeli akaanza nauza dawa dawa mende, kunguni, viroboto, mapunye. Mimi kazi hiyo sifanyi.
Kwa hiyo kamsafiri, ina maana wewe unataka mwenyewe ni kazi zile za ofisini ofisini, kukaa hivi kustarehe, feni linakupepea kidogo, miguu juu ya meza, hizo ndo kazi ya
Mimi sio kwamba nadharau kazi. Ila kazi ambayo sitaki mimi kumtafuta mtu ambaye sijaagana naye. Hiyo ndo sitaki. Yaani bora nimsubiri mtu ambaye sijaagana naye kimvulini, nimekaa nimetulia kama hivi, nimekunywa kunywa vijuisi vya matunda nini natulia. Lakini anze kuhangaika na jua.
Lakini kaka yangu, mchumia ujuani hulia kivulini.
Sikiliza.
Nataka nikupe formula kakaangu. Siku zote kwenye maisha hakunaga kazi mbaya. Yaani hata ukaitwa ukaambiwa zoa hizi taka hapa, alafu nakupa 3,000 au 2,000, heshimu.
Sikiliza. Uona maneno mengi hapa. Alafu mimi nimekuja mara moja kumsalimia shangazi, kwa mimi nakukimbia mimi nenda zangu.
Tukae bwana tupigie story kaka.
Mimi sio mkaji sana. Amna, mimi nawahi nyumbani. Unajua mimi nishazoea kukaa kaa nyumbani.
Basi sawa, nisalimie.
Mimi sikusalimii, utakuja mwenyewe.
Basi na mimi pia mama akija sikusalimii.
Usimwambie, nitakuja mwenyewe.
Ah, sawa, karibu.
Hapo bye.
Haya kaka.
Labda nikutoe wasiwasi. Mimi niko tofauti sana na hawa vijana wengine ambao wewe unawafahamu. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu, na nafahamu nini thamani ya wasichana. Kwa hiyo lengo langu ni zuri tu, sina nia ya kukuchezea. Nilikuwa nahitaji nikuoe ili uwe mke wangu na hatimaye uwe mama wa watoto wangu.
Kidogo unanipa matumaini.
Ndio.
Kwa sababu umekuja direct na kwamba unataka kunioa. Yaani hiyo kidogo inanipa matumaini kwamba wewe kidogo ni mtu sahihi. Sina uhakika kwa sababu hata nyani akitaka kuwa swala anaweza kujibadilisha.
Sio kama kweli, ni kweli. Kinachohitaji au kinachohitajika hapo ni wewe tu kunipa nafasi ya kunikubalia ombi langu.
Basi haina shaka, kwa nini nipinge na kati wewe umekuja na mambo yako ambayo ni mazuri na mimi nahitaji kweli mtu wa kutulia naye. Kwa hiyo unaweza kunioa tu.
Unamaanisha umenikubalia, sio?
Sawa, nimekubali.
Mungu. Nashukuru sana. Sasa Aisha, mimi naona tusichelewe chelewe. Ni vizuri labda ungenifahamisha naipata vipi labda familia yako.
Sawa, lakini acha kwanza mimi nikazungumze na familia yangu.
Yeah.
Alafu nitakuletea mrejesho.
Basi sawa.
Sawa.
Haya.
Zote.
Basi nitashukuru sana.
Sawa, usijali.
Aisha. Haya, kwaheri.
Haya, karibu.
Asante sana.
Haya, karibu.
Kwa hiyo mimi ndo umenifanyia yako, si ndio?
Kwa sababu gani shangazi? Mbona unaongea hivyo?
Hivi umemwacha mtoto kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Hujali wala nini? Mtoto alivyonisumbua hapa nakwambia hangaika huku kule, mtoto ile anyamaze, lakini hamna. Mtoto ataka maziwa huyo. Mimi nahangaika hapa mpaka nimempa maji mtoto mchana kutwa.
Hamna shangazi, nilienda tu kwa marafiki zangu, kulikuwa kuna issue tunaongea.
Kwa hiyo marafiki zako ni bora sana kuliko mtoto. Kwa hiyo nataka nikulee wewe pamoja na mwanao. Kuanzia leo ukitoka hapa nyumbani uondoke na mwanao.
Shangazi, sitorudia tena kuondoka asubuhi mpaka saa hizi ndo narudi. Sasa hivi itakuwa nikienda mara moja narudi kwa ajili ya mtoto. Naomba tu nisamehe kwa siku ya leo.
Kwa leo nakusamehe. Lakini isijitokeze tena. Leo ndo mwisho.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Basi sawa, mimi ngoja nikakunje nguo ndani.
Jamila mwanangu, hebu nipe habari kwanza toka mlikotoka mpaka mfika hii Tanga, maisha yenu jinsi mnavyoishi.
Tunamshukuru Mungu tumefika salama. Tunashukuru watu wa huko wametupokea vizuri, watu wa huko ni wakarimu. Ila tatizo ni moja tu.
Tatizo gani hilo?
Ashirafu mama analeta wanawake mpaka nyumbani. Mimi nimeshaongea naye mpaka nimechoka mama. Yaani mpaka mimi pia naona mpaka aibu.
Ah, Ashirafu mwanangu. Hivi amebadilika hivi? Maradhi hayo yaliyojaa duniani. Heri apate ugonjwa.
Chumba? Hapana. Hivi hujiulizi maswali mengi mwanangu? Na atakapokuoa maisha yako wewe itakuwaje?
Sasa itakuwaje vipi shangazi?
Lengo langu ni kwamba hakuna kuolewa. Yaani hapo ulipo unatakiwa ujitafute, maisha ni magumu, wanaume wapo. Utakuja kuwapata mbeleni, lakini kwa sasa hivi kazi kwanza mwanangu.
Kwa hiyo tuseme shangazi, wewe lengo lako ni lipi? Unataka mimi nizeekee hapa nyumbani au ni kitu gani?
Oh, kwa hiyo wewe huna malengo yoyote, ila unahitaji kuolewa ili ustirike, si ndio?
Huo sio ushauri shangazi unaonipa. Huo sio ushauri, badala yake unataka kunididimiza mimi. Nizeekee hapa hapa, nikufanyie fanyie kazi na vile 200 200 ninavyovipata kule dukani nikuletee wewe.
Nisikilize nikwambie, nimesema hutaolewa.
Hauna nia nzuri na mimi shangazi.
Mimi? We mtoto. Yaani amekuwa hayo, mimi sina nia nzuri na wewe. Mimi naongea hivyo kwa faida yako. Wewe si kiburi siku hizi.
Ugonjwa mdogo kuliko akipata ukimwi mwanangu, ataishije kwenye hii dunia? Ah, kweli hilo tatizo. Sasa Jamila, itabidi uongea naye kaka yako, mkalishe chini ili atulie, aachane na mambo hayo.
Mama, mimi nimeshaongea mpaka nimechoka. Ashirafu anisikilizi. Sasa mimi nifanye nini?
Hivi Jamila, ina maana wewe unataka kukataa kukaa naye mkaka yako ukaongea naye, si ndugu yako yule?
Labda uongee naye wewe. Mimi kwa mimi nimeshindwa mama. Mama, mimi mwenyewe nishaongea naye mpaka nimechoka. Mwanao anielewi.
Mwanangu Jamila, usichoke, yule ni kaka yako. Utachokaje?
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.